Bongo.
Okay. Hiyo tuzo yangu ya pili, wengi wanajua kwamba tuzo ya kwanza nilipata hapa hapa of course Dar, kwenye hii inaitwa Instagram part ya the best MC of the year. Lakini tuzo hii niliyopata sasa hivi ni ya Youth Comedian of the Year ambayo ilikuwa inashirikisha wachekeshaji wakubwa Afrika na ilikuwa inafanyika Nigeria kule. Kwa hiyo nilipata nafasi, of course wale huwa wanaangalia kazi mtu anazozifanya kupitia social network na nini, na wakaingia kwenye YouTube yangu ya kuangalia PPTV, lakini pia wameingia wameangalia vizuri sana jinsi ninavyofanya na matukio na vile nilivyo live nini katika kila show nafanya na post. So wakaona kwamba this guy is a youth comedian of the year, kwa sababu sasa hivi tunasema Basket Mouth ndio is the greatest comedian na Trevor Noah. Kwa hiyo anajua huyu ndo kijana ambaye anaibukia Afrika na anakuja vizuri. Kwa hiyo walinishindanisha mimi na wachekeshaji wengine 10 wa Nigeria na mmoja wa Ghana. Wakasema bwana Pilipili is the best. Kwa hiyo nishukuru sana of course kwa ajili ya kura ambazo nilipigiwa na Watanzania na Waafrika Mashariki na wagugu wenzangu kutoka sasa Dodoma na kuweza kushinda kuchukua Youth Comedian of the Year kama mchekeshaji kijana wa mwaka Afrika katika Scream Awards Nigeria. Yes, sikuweza kuhudhuria kwa sababu unajua mwezi wa 12 actually tunasema mwezi wote ambao sikukuu ni mwezi ambao unakuwa busy sana. Kwa sababu ni mwezi ambao watu wengi wanakuwa kwenye likizo, watu wengi wapo kwenye kutulia, lakini pia ndio mwezi ambao kama mimi pia nakuwa niko busy sana. Kwa hiyo nilikuwa na show na Basket Mouth na inaitwa Love Festival na Churchill Dan Ndambuki Kenya, lakini pia nikawa na show nyingine Chunya, nikawa na show nyingine Mwanza, nikawa na show nyingine Dodoma, alafu nilikuwa na show nyingine tena Dar kubwa sana. Kwa hiyo na wenyewe walipanga kufanya sherehe tarehe 13 mwanzoni. Kwa hiyo nilikuwa najiandaa sana kila kitu, lakini baadaye wakatoa. Umeona, wakapeleka mbele mpaka tarehe 18. Mimi tarehe 18 nikakutana na sherehe nyingine na event nyingine. Kwa hiyo nikasema kwamba nitashindwa kuhudhuria. Kwa pamoja na kwamba nilishindwa kuhudhuria, lakini still na pamoja na kwamba kulikuwa na makomedian na 10 kutoka kule, lakini bado nikashinda. Kwa hiyo nimshukuru Mungu. Kwa hiyo of course hiyo ndio kwa sababu kubwa ya kwa nini sikuweza kuhudhuria. Nilipanga kwenda walivyosema tarehe ya mwanzo, lakini ukiangalia Scream Awards wakapeleka mbele, ambayo ikakutana na siku ambayo mimi na show. Kwa nikashinda. Kwanza picha inayonipa kwanza inanionyesha nilikuwa sahihi. Yani I was great kwa sababu sijawahi kupewa tuzo ya mwalimu bora. Actually si kama nasema kwamba kwenye walimu I was not the best. Na nilikuwa yani naondoka nilikuwa mwalimu mkuu wa department ya Kiswahili. Lakini kupewa tuzo ya Youth Comedian of the Year, kupewa tuzo ya the best MC of the Year, kuwa na tuzo hizo zaidi ya mbili na kuwa nafanya vizuri, kwanza ni katika historia inaonyesha kwamba I was right. Ulikuwa sahihi kuacha kazi. Unajua mtu anapoacha kazi hapa akaenda akapigika sana, akashuka, akapotea, akapotea, unasema bwana, bora ungekuwa mwalimu, afadhali ungeenda kwenye walimu. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi nakuwa naona tuzo, mtu anasema si bora uliacha ualimu, yani uliacha. Kwa hiyo imesupport maamuzi yangu ya mimi nilivyoamua kwamba mimi I think I'll be the best, na nafikiri kwamba hii nafasi nzuri sana za kupiga hatua vizuri sana. Kwa hivyo naona imenipa nafasi nzuri na imenifungulia mlango mzuri sana of course, na kuonyesha kwamba nilikuwa sahihi kuacha walimu kuingia kwenye comedy. Lakini pia wengi wanajua nilipokuja Dar es Salaam nimefanya kazi Buka TV kama mwaka mmoja na nusu, nimefanya kazi TV1 kama miaka miwili mitatu, lakini nimefanya kazi Times FM kama miaka mitatu au minne. Lakini niliacha kazi pia Times FM na kumwambia mkurugenzi kwamba nataka kuweka nguvu zangu nyingi kwenye comedy. Na toka niache comedy, toka niache kazi Times FM it almost a year, ni mwaka mmoja toka niache kazi. Lakini nimeacha kazi kweli mwaka mmoja, na mwishoni mwa mwaka tayari nimepewa tuzo, tayari nimealikwa Kenya, tayari milango yangu imefunguka, nimeenda Marekani, tayari nimealikwa kwenye show nyingine South Africa. So imeonyesha kwamba kila ambacho nilikuwa nafanya nilipokiacha, Mungu amefungulia milango mingine mingi ya baraka na mizuri mbele. Okay, sawa. Okay, kwanza kwa wasanii wachanga ambao wananiangalia wajue ya kwamba kuwa comedian ambaye anakuwepo muda mrefu kama vile mwimbaji labda Gurumo ama wengine, it takes time. Si kama utaamua tu, Mimi leo ambayo unaniona hapa, unanisikiliza ama unaniangalia vizuri kwa bando yako kwenye Harakati za Bongo, ni kwamba mimi nimeanza comedy toka nihamie Dar es Salaam ni mwaka 2011. Sasa mfikiria wewe ulikuwa wapi, lakini 2011 mpaka kufikia hapa. Lakini nimekuwa na nafasi nzuri sana ya kuwavuta vijana of course katika stage ambayo mimi nipo na kuwaweza kuwafanya kwamba waweze kuingia kwenye kuigiza na nini. Na ukiangalia kwenye show yangu niliyofanya Mwanza, tayari nimeonekana na vijana, na kijana ambaye anatoka Mbeya anaitwa MC Manu, na kijana ambaye anatoka Arusha anaitwa MC Munga. Kuna dada mmoja ambaye anatoka hapa ambaye anafanya vizuri sana anaitwa Boss Martha. Na vijana kaza kaza. Kuna kijana mwingine Dodoma MC Petiki Sinini. So nina vijana actually sasa hivi wanafika watano ambao nawasaidia. Najua kwamba wengi wanapenda kufanya comedy, lakini siwezi kusaidia wote, na ndio maana Diamond pamoja na pesa alizonazo, pamoja na uwezo mkubwa alionao, lakini ana vijana watatu tu ama wanne basi anawasaidia kwa ajili ya comedy, ili wakishasimama wenyewe wanaweza kusaidia watu wengine. Kwa hiyo sasa hivi ambao ninao hawazidi watano actually, lakini ambao naweza nikaona performance zao nikaambia hapa boresha hichi, hapa fanya hichi. Na pia msanii mwingine ambaye anafanya comedy vizuri sana, Dogo Pepe, pia ni mtu ambaye nipo naye karibu. Dogo Pepe sasa hivi unaweza kumuona appearance yake inabadilika, namna anavyotoa comedy inabadilika, namna anavyotunga comedy, anavyoandika, ni kwa sababu nakaa naye pia ili kuweza kumsaidia ili aweze kuwa star. Ukiangalia Kenya peke yake kuna macomedian zaidi ya 100, yani zaidi ya 100, zaidi ya 100 actually. Sasa Tanzania ukiambiwa andika macomedian hata watano hawafiki. Umeona? Kwa hiyo tuna nafasi nzuri sana ya kuwainua wengine, lakini pia wito wangu kwa watu wa Bongo wawatie moyo wasanii wanaofanya comedy. Tasnia ya comedy haijawahi kwenda juu. Taarabu imeenda juu mpaka Mzee Yusuf alivyoondoka tunaona imekufa. Dance sasa hivi tumeanza kuipa nafasi, labda inaweza kainuka tena tulivyoona ameachiliwa kina Babu Seya. Umeona, lakini na yenyewe pia imekufa. Lakini stand up comedy ndio ambayo haijawahi kwenda juu. Yaani ndio ambayo inaanza inachipukia na ipo kwenye nani fulani, na sasa hivi kwa sasa hivi huwezi ukaona mwingine the best stand up comedian kuliko MC Pilipili. Na ndio maana hata watu kutoka nje ya nchi wanaona kwamba no, I think Pilipili anaweza kaja kuwakilisha nchi na Pilipili anaweza kaja na akawa the best. Kitabu kiko poa, kitabu kiko fresh sana, na ukipiga simu 0715415542 ulizia kitabu, viko ofisini pale hapo Sinza, na vitabu na DVD yangu ya MC Pilipili Funny Christmas ambayo ni stand up comedy show yangu nzuri kabisa na kubwa ya almost saa moja, na yenyewe pia ipo live. Kwa hiyo unaweza ukapata DVD, unaweza ukapata pia saa, nina saa ambazo zinaweza zikaongea support MC Pilipili, lakini pia tuna t-shirt za kusupport MC Pilipili. Yes, kwa hiyo ukipiga 0715415542 unaweza ukavipata hivyo vitu pale ofisini. Plani ni kubwa. Mwaka huu nina mpango wa kwenda mbali actually. Tumeona kuna vijana kadha wa kadha ambao wanajitahidi kwenye kufanya comedy, wanafanya vizuri tunaona, lakini mimi mwaka huu mpango wangu wa kwanza ni international. I just wanna move on international level kwa sababu tayari Tanzania nimeshafanya performance hapa, nimeshafanya performance Arusha, nimefanya performance Mbeya, nimefanya performance Njombe, lakini pia nimeenda Kahama, Geita, nimefanya pia Mwanza, nimefanya Dodoma. So tayari of course Tanzania nimeshasambaa hapa na pale nini, na nimefanya show kubwa. Kwa hiyo nimeona sasa ni wakati muafaka wa mimi kuweza kwenda kimataifa zaidi. Nimeshaenda kuperform Kenya na nitaenda Mombasa tena mwezi ujao, lakini pia nimepata mwaliko mzuri sana Nigeria. Nimekuwa karibu sana na Basketmouth, wengi wanajua Basketmouth, na naweza kutoa show. Na ili kuweza kwenda na kufanya vizuri, nataka kufuata nyenzo za watu kama kina Trevor Noah, kina Kevin Hart, kina Basketmouth, kwa sababu uwezo wa kuchekesha ninao. Kitu pekee ambacho ninapungukiwa ni uwezo wa kuongea Kiingereza kwa free speech. Kwa hiyo nataka kuperform mpaka kuwa na ile level ambayo kwamba I have a language. Kwa hiyo nimeshasoma hapa British Council, ninarudi tena British Council mwezi ujao kusomea tena Kiingereza ili niwe vizuri zaidi, umeona, ili ninapo move international, kwa sababu hamna barrier yoyote inayonizuia zaidi ya lugha. Rwanda wanasema MCPP, you are very funny. You are very funny, please come in. Umeona, unaweza kufanya in English, can you perform in English? Bado sina confidence ya kutosha. Lakini pia Uganda nimeitwa na kwenyewe. Kwa hiyo tayari wameshaona ile fun ninayo, lakini language wanasema language please. Kwa hiyo language mimi naenda kwa mafundi niweze kupiga language vizuri. Unajua kupiga language vizuri naweza nikaendelea kuitambulisha nchi yangu ya Tanzania na ikaenda mbele zaidi.
Cha mwisho ambacho naweza nikawaambia mashabiki zangu, kwanza nataka kuwashukuru kwa sababu mashabiki ndio wanafanya mimi naitwa Pilipili. Miaka 10 na zaidi toka niache kazi ya walimu, lakini still wako na mimi na still wananipa support kubwa sana. Nimeanza comedy, stand up comedy ikiwa ni bikira kabisa, kwa hamna mafans, lakini sasa hivi bado ni mtu ambaye anaweza kufanya show Mwanza, watu wakaja wengi sana. Kwa hiyo thank you very much my fans. Lakini pia fans wangu ndio ambao wamefanya mimi niweze kuwa MC Pilipili leo. Umeona? Wameweza kunichagua na nimeweza kuwa Youth Comedian of the Year. Kwa hiyo kwa tuzo, kwa kura ambazo walinipigia nikawa Best MC of the Year na ambao naendelea nayo, lakini pia wamefanya nimekuwa Youth Comedian of the Year Africa. Nataka kuwashukuru sana wagogo wenzangu kutoka Swaswa Dodoma, wagogo wenzangu kutoka Swaswa, I mean kutoka Dodoma, lakini pia Watanzania wote kwa ujumla, lakini pia wana Afrika ya Mashariki kwa ajili ya support kubwa. Lakini pia nataka kuwashukuru watu mbalimbali. Support kubwa ambayo wananipa Watanzania ndio inafanya naonwa na makampuni makubwa sana, ikiwemo NGO kubwa sana ya Msichana Initiative ambayo inafanya kazi kubwa sana Tanzania ya kuwasaidia especially mtoto wa kike. Tumeona Msichana Initiative inatoa baskeli kwa ajili ya wasichana wanaoishi mbali, wanaokaa mbali kutoka kule Nala Dodoma, lakini wanafanya kazi zao kubwa sana hapa Tanzania nzima. Msichana Initiative, jana nimesign mkataba wa mwaka mmoja kuwa balozi wa kupeleka elimu kwa wasichana ambao wanasoma, lakini pia wasichana ambao wako shule ya msingi Kongwa pamoja na Chamwino Ikulu kule Dodoma. Kwa hiyo tuna mpango mzuri kuweza kuwafikia na kuongea nao, na tuna mahusiano mazuri sana na wakuu wa wilaya wa kule akiwemo Mheshimiwa Ndejembi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kongwa, ili kuweza kufika kuongea na wasichana wenyewe kuweza kujua namna ya kujilinda ili waweze kuingia katika wasiweze kuingia katika mimba za utotoni, kwa sababu Tanzania ipo, I mean Dodoma ipo katika zile na ile mikoa ambayo inakabiliwa na mimba za utotoni. Kwa hiyo tunataka tuongee ili tupate Watanzania wengi sana ambao wataweza kuchukua ile fursa ya Dodoma kuwa makao makuu. Kwa Msichana Initiative kwa kuweza kuniteua mimi kuwa balozi mkuu katika kupeleka hiyo elimu, na washukuru sana Kongwa na Dodoma, na hivi karibuni nakuja huko kuweza kuambia namna gani wanaweza wakajiweka vizuri, lakini pia kuongea na vijana wenzangu ambao ndio wahusika maalum, sababu tunakazania kuwapa elimu wasichana, kuwapa elimu wasichana, na wasichana ndio wanaopewa mambo ya uongo na wavulana. Kwa ni bora tukiwaongea wavulana, na mimba inaanzia kwa mvulana wenyewe, wale ndio wanatembea na mbegu. Kwa hiyo hao ndio wa kwanza kuongea nao na jamii nzima, ili wajue kumlinda mtoto wa kike ni kuilinda jamii nzima na kutengeneza future ya baadaye. Thank you very much.
Harakati za Bongo.